Referees hawa wana performance kubwa sana. Yani performance yao ni fantastic. Maana unaonekana kuna yani mahaba ya hali ya juu, kuna chemistry kubwa sana kati ya Simba na mareferees wanaochezesha mechi zao. Yani vitu ambavyo tunaviona kusema la ukweli, kama ni mtu wa soka ukijaribu kuangalia roho inakuuma, lakini unakaza moyo unasema jamani, hiki kinachotokea kweli TFF bodi ya ligi hawaoni. Jamani, refa mtu anatoa mpira. Mtu anatoa mpira, refa linesman anageuza huku. Ametoa wa Simba lakini anapelekwa huku kwa JKT. Si umeelewa?
Kwani Baraka, unataka kuniambia na leo kulikuwa kuna makosa ya marefari uwanjani?
Jamani, hivi hamjashuhudia dakika 7 kipindi cha kwanza zimeongezwa? Ni mlikuwa uwanjani, goli imepatikana dakika 52. Dakika 52 goli imepatikana. Kakaangu ananiangalia hapo Kisugu, huo ndio ukweli. Dakika ya 52 goli imepatikana. Zimeongezwa dakika 7. Je, kipindi cha kwanza kumepotea nini? Muda gani uliopotea? Haya, waangalieni JKT ambao tuliwaamini tukaona hapa pengine wanaweza wakafanya kitu. Kikosi cha kwanza kilichoingia kipindi cha kwanza mmekiona? Angalieni kipindi cha pili kikosi kilichoingia. Ni sawa. Mambo haya tukilalamika mnasikia oh sijui nini, lakini ya mambo yakifanywa mbele mechi ya Yanga wanaongelea. Kikosi kilichoingia cha JKT kipindi cha kwanza sicho kikosi chao halali. Angalieni kikosi chao kilichoingia kipindi cha pili, watu wamechachafya muda wote wanataka kutema bungo. Sio, umeelewa? Lakini mbona kipindi cha kwanza kijaanza? Yaani tunaona kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia Baraka, hii ndio sababu bado hamchezi.
Yaani hii ndio sababu namba moja, kwa sababu tumeshuhudia wazi kama watu wametuandama, wanahitaji kivyovyote vile waikabidhi Simba ubingwa. TFF bodi ya ligi wanaamua kuwashikilia Simba, kuwakumbatia. Yaani kusema ukweli, mimi naona kabisa vitu vinavyoendelea kutokea sasa hivi kiukweli vinahatarisha amani ya soka letu. Amani inatoweka kwenye soka. Siku hizi watu wanapoteza hamu ya kuangalia mpira, wanapoteza hamu ya kufuatilia mpira. Ni aibu kwa taifa.
Wao wanakuambia ubaya ubwela, hata nyewe wenyewe mnafanywaga hivi.
Ngoja nikwambie kitu, sawa? Wanatuletea ubaya ubwela, lakini kwa hizo timu ndogo ndogo wakija kwetu, mbona sisi tunawakunguta na timu hawaleti uwanjani? Kwa sababu wanajua kwenye mechi ya Yanga huwezi kuleta mambo ya ajabu ajabu kama hayo. Sisi hatuna jambo dogo, sisi huwezi kutuletea pigo kama hizi. Refa mpira unatuona mchezaji wa Simba anapeleka huku. Faulu zina kazi ya kuelekezwa sehemu ya JKT tu. Simba zielekezwi faulu hata mara moja. Offside kila saa, refa kanyosha offside. Kuna muda mpaka cameraman anamwambia lazima ya say wewe sikupigi picha. Yaani kwa kitu unachokifanya hapa mwenyewe unani disappoint. Yaani wazi wazi wanashindwa. Jamani, mpira unaharibika, mpira wa Tanzania unaharibika. Yote kwa sababu ya wamekubali kuwaweka Simba mgongoni. Ni aibu jamani, hii ni aibu.
Kwa hiyo unataka kuniambia
Hii ni aibu jamani, yani jamani ni aibu. Mpira wetu umeaibika sasa hivi, umeoza, unanuka, bado kutoa mafunyofunyo tu.
kwamba hii ndio maana Young Africans nyie mnashikilia, hamna imani na bodi ya ligi.
Kuna kitu kinaitwa rule of bias katika sheria, sijui umeelewa? Maana yake nini? Tumepoteza imani ya bodi ya ligi na TFF, sijui umeelewa? Kwa hiyo hata tukiwapelekea madai yetu hawatatusikiliza kwa staili inayoendelea, watatusikiliza nini sisi hapa?
Lakini CAS wao wamesema nendeni, mkiona kwamba haridhishi ndio muende CAS, lakini hata kwenda hamtaki.
Nikwambie kitu, Yanga sisi hatuna jambo dogo, sijui tumetuelewa. Wakiamua kutushusha daraja safi, wakiamua kutuacha kutunyang'anya pointi safi, wakiamua chochote wafanye safi. Sisi tuna makombe zaidi ya 30 na juzi tumetoka kuchukua ndoo medali, umeiona hii medali? Umeona hii medali? Soma medali. Muungano Cup nimetoka kuchukua ndoo. Hii kanipa Djigui Diarra. Sijui umeelewa? Kwa sisi makombe tunayo tunazo nyingi. Kama wameamua kutufanyia figisu, wameamua sasa hivi kutuandama kwa staili hiyo, haina noma, huu ni mpira afu hawa watani zangu.
Kwa hiyo Young Africans nyie mko tayari kushika daraja?
Asi tuko tayari, yani tuko tayari kabisa, hata tukacheze ndondo tuko safi. Yani tutaongea vizuri kuanzia sasa hivi tunaanza kuishi vizuri na Shaffih Dauda, tunataka tujiunge na Ndondo Cup. Kwa staili hii, mbona tuko safi tu? Hatuna noma.
Okay.
Kisugu na wewe, Jibi wewe. Jibi, nakwambia hebu njoo kwanza Jibi, njoo, njoo. Njoo Jibi. Ah, ndugu yangu. Ah, kaka yangu Jibi. Ah! Kaka yangu Jibi. Umevaa Mafia Boxing GB, umevaa Mafia Boxing, lakini kwa staili unaoonyesha, yani unachokionesha wewe, unachokionyesha,
Hawa wote wako njiani kuja Simba hawa. Hawa wako njiani kuja Simba.
umeona hawa jamaa? Umeona nawaambia ukweli mbele yenu.
Umeona hawa wote wako njiani. Wako njiani kuja Simba.
Naomba nisikilize. Huyu mchungaji, huyu GB, hawa kaka zangu, si umeelewa? Sisi sio maadui, sisi ni watani. Ila nawaambia ukweli, kwa staili mnaoendelea kwenda nayo hii, soka letu mnalitia aibu, mnaliaibisha, mauvundo, madude ya ovyo yaliyojaa kwenye soka hili. Marefa, yani refa mmewafanya kama wachezaji wa Simba sasa hivi. Yaani refa akipuliza firimbi kuelekea kwenye sehemu ya timu pinzani ya Simba, yani unamuona kabisa anakasirika. Lakini akiona puliza kuelekea sehemu ya pinzani anafurahia. Ndugu zangu, mimi nawaambia ukweli.
Sasa hapo hapo Baraka, nataka nimwamshie
Haya yanaitwa malalamiko.
Kwa staili hii.
JB.
Hayo ni malalamiko.
Nataka nimwamshie JB.
Unajua
JB, sikiza swali kwanza. Swali linakuja. Inaonekana kwamba katika mechi ya awali pale KMC dhidi ya Mashujaa mpira uliharibika dhidi ya marefa. Nataka nikuulize, Kefa Kayombo aliuharibu mpira siku ile?
Kefa Kayombo aliharibu mpira vipi? Kwani mpira ukwisha?
Huenda kujibu nini sasa?
Mpira ulisha.
Mpira sulisha.
Ulisha.
Hivi kati ya Kefa Kayombo zambi alizozifanya, sawa, na zambi alizozifanya Kayoko kwenye mechi ya dabi, yupi ana staili ya Ndejela miaka 100?
Kayoko.
Nirudishie mic. Naomba nirudishie mic. Mechi ya dabi wanaosema hawa, sawa, wanaosema haya mechi ya dabi. Umeona wananikimbia, umeona? Wanajua kwa sababu vitu vinavyoendelea ni vya aibu. Wananikimbia, vitu vinavyoendelea ni vya aibu. Sio umeelewa? Wanamlalamikia Kayoko. Kayoko wamefungwa kwa sababu ya ubora wa Young Africans. Je, naomba nikuulize swali. Kati ya marefa bora ambao wanaaminika kwenye nchi hii ni wakina nani? Utagundua ni Kayoko pamoja na Arajiga. Hao marefa wagumu ambao hawashawishiki, hawadanganyiki, wote wanapewa mechi za Yanga wachezeshe. Ila marefa ambao wanaongoza kupindua sheria na kuchezesha ovyo wanapewa mechi za Simba wachezeshe. Tunazishuhudia, wanajirudia rudia, hawapewi adhabu, hawakosolewi wala hawafanyi chochote. Je, mmegundua hiko kitu? Kwa nini marefa wale wote wakali tunaowaamini hapa Tanzania wanapewa mechi za Yanga? Jiulizeni.
Kwa hiyo
Alafu wale marefa wa ovyo ndio wanapewa mechi za Simba. Jiulizeni.
Baraka, mimi nataka nikuulize, mnapeleka timu au mpeleki?
Sisi mechi hatuchezi mzee, tucheze na nani? Tucheze nao au hata tukicheza. Yani ngoja nikwambie kitu, msimamo wa klabu yetu ni kwamba hatuchezi na mtu yoyote. Kwa sababu gani? Tunaona kabisa vinavyoendelea, hata tukienda kupeleka timu ni yale yale yatakayoendelea kutokea. Sisi hatuchezi na hatuna mpango wa kucheza na nyinyi, tunawaambia tu ukweli.
Sawa sawa Baraka.
Tuunge.
Unge.